Huyu hataenda popote huyu. Wakaangalia huyu havuki huyu ataishia hapo hapo. Lakini habari njema, Bwana ametuleta leo. Ni tarehe 1, tuko nyumbani mwa Bwana, tunaanza na Bwana, tutatembea na Bwana, tutadumu na Bwana, tutavuka na Bwana, tutashinda na Bwana. Sema fire! Haleluya!
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunivusha mwaka. Asante kwa neno la kinabii ambalo umempa mtumishi wako Askofu. Ninakiri kwamba shetani hataniweza tena, sitakuwa tena mkia, nitakuwa juu kwa jina la Yesu na kutamkia mema. Bwana akujalie mke wewe kijana kwa jina la Yesu. Bwana akujalie utoke kwenye nyumba za kupanga uingie kwenye nyumba yako mwenyewe. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen.
Haleluya! Hebu punga mkono namna hii, namna hii, unganisha mikono yako, piga kelele. Hongera kwa kuvuka. Haleluya! Mwambie mwenzako kitaeleweka mwaka 2017. Shetani amekusukuma mwaka 2016, mwaka 2017 unaenda kutoka katika jina la Yesu. Zaburi ya 118 mstari wa 13, Biblia inasema kwamba ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana amenisaidia. Haleluya! Ulisukuma na magonjwa, ulisukuma na masikini, ulisukuma na watu. Bwana amekusaidia, umeingia mwaka 2017. Bwana anaenda kukukumbuka. Pigia Yesu makofi. Mtumishi wa Mungu Bishop wetu ametabiri juu ya kukumbukwa. Sema kukumbukwa. Sema naenda kukumbukwa. Ukisoma katika Mwanzo 19 mstari wa 29, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Abrahamu. Amen. Na wewe unaenda kukumbuka katika jina la Yesu. Sara alikumbuka katika miaka 90, na wewe haijalishi una miaka mingapi, utakumbuka kupata nyumba, utakumbuka kupata watoto, kupata mume, kupata baraka. Ni mwaka wa neema. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Kila kilicholiwa na tunutu na madumadu mwaka 2016, 17 kinarudishwa katika jina la Yesu. Baraka zinakutafuta zikupate kwa jina la Yesu. Zitatoka mashariki, kusini, kaskazini zikutafute. Wangapi wako mahali hapa ni mabilionea? Nimeupokea kwa imani. Haleluya! Jambo likitoka katika madhabahu linatendeka. Haleluya! Wangapi wanaamini watatoka? Usijiulize itakuwaje, Bwana atakushangaza. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Mungu awabariki. Amen.
Ongeza makofi tena na